Mama Aisha radhiallahu anha anasema, ma ghirtu ala ahadin min nisa'i nabii sallallahu alaihi wasallam ma ghirtu ala Khadija, sijawahi mimi kupatwa na wivu kwa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama nilivyokuwa na wivu kwa huyu mwanamke Bi Khadija. Wakati ameshafariki anamwonea wivu wakati ameshatangulia mbele ya haki. Wakana idha dhabaha shata yaqul, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hata alikuwa akichinja mbuzi kwa ajili ya sadaka anasema irsilu biha ila astiqa Khadija, chukueni huyu mbuzi nendeni mkamgawe mbuzi huyu kwa marafiki zake Bi Khadija radhiallahu anha. Yani ile ni alwafa ya kukumbuka jinsi gani ambavyo aliishi vizuri na mkewe Bi Khadija na jinsi gani alivyomsaidia katika maisha yake ya dawa. Hakumsahau mama wa watoto wake aliyesimama naye wakati wa shida, ambaye ameanza naye maisha. Lakini sisi tunasahau kwa wepesi kabisa wale ambao tumeanza nao maisha, wale ambao tumesaidiana pamoja, kwa sababu ndogo ndogo ambazo kusema kweli si sababu za msingi. Mfano mwingine ambao tunapigiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wa sifa ya alwafa ni wafaa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa rafiki yake Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Inahadithiwa kwamba Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu siku moja aligombana na Umar radhiyallahu anhu, wote ni masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipishana katika jambo, na walipopishana Abu Bakar akamkosea Umar radhiyallahu anhu, ima kwa maneno, kwa kauli au kwa jambo lolote lile. Umar akakasirika, akaondoka kwa hasira. Abu Bakar akagundua kwamba amemkosea ndugu yake Umar radhiyallahu anhu, akawa anamfuata nyuma huku akimwambia, samahani ndugu yangu, nisamehe, nimekosea. Lakini Umar hakuwa kugeuka nyuma, akaenda mpaka nyumbani kwake na akaingia ndani na akabamiza mlango mbele ya uso wa Abu Bakar radhiallahu anhu, kuonyesha kwamba amekasirika sana. Akafunga mlango. Abu Bakar akajihisi sasa amemkosea ndugu yake, amemuomba radhi hamsikilizi, amefunga mlango hawezi kuongea naye. Ikabidi aende kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akawa anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Abi Darda alikuwa kwenye kile kikao cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, anahadithia, anasema kuntu jalisa inda nabii sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa nimekaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idh aqbala Abu Bakar, ghafla tukamwona Abu Bakar anakuja. Akhadha bitarafi thawbihi hatta abda an rukbatihi, ameshikilia kanzu yake upande mmoja mpaka goti lake linaonekana, yani anakuja kwa spidi, hataki ile kanzu imcheleweshe kwa kutembea yani. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, wakati anakuja Mtume anamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, amma sahibukum faqad ghamara, huyu ndugu yenu anayekuja huyu ameshafanya jambo huko, kuna jambo limemtokezea kwa huu mwendo anaokuja nao. Fasallam, Abubakar akaja akasalimia, waqala, na akasema inni kana baini wa baina ibn al-Khattab shay, ya Rasulullah, kumetokea baina yangu mimi na Umar ibn al-Khattab jambo fulani la kukosana. Fa asra'tu ilayhi thumma nadamtu, nikamwendea ndugu yangu Umar haraka haraka, nikajuta kwa ile ambayo nilikifanya. Fasaltuhu an yaghfira li, nikamuomba Umar anisamehe makosa yangu. Fa aba, akanikatalia. Fa aqbaltu ilaik, nimekuja kwako ya Rasulullah ili uweze kuingilia kati swala kama hili. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yaghfiru Allahu laka ya Aba Bakar, yaghfiru Allahu laka ya Aba Bakar, yaghfiru Allahu laka ya Aba Bakar, Mwenyezi Mungu akusamehe ya Abu Bakar. Akarudia mara tatu. Wakati anazungumza maneno haya, thumma Umar akajua amekosea, amemkosea Abu Bakar, amemfungia mlango, hakumkaribisha na hakumsikiliza. Akajua amekosea, akawa anamtafuta Abu Bakar amuombe radhi, akaambiwa yuko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar ameshashtakia, Mtume sallallahu alaihi wasallam uso wake ukabadilika. Alopokea hadithi, sahaba alopokea hadithi anasema uso ukawa tamaara, ukawa uso wake ni mwekundu wakati Umar ibn al-Khattab anakuja. Fajala wajhu nabii sallallahu alaihi wasallam yatama'ar hatta ashfaqa Abu Bakar. Abu Bakar alipomwona Mtume amekasirika akapatwa na huruma, akaona kwamba amemshtakia, labda amemchonganisha rafiki yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fajatha ala rukbatayhi, Abu Bakar akaanza kutembea kwa magoti kumwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Rasulullah, akamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, wallahi ana kuntu adhlam, ana kuntu adhlam, na hapa kwa Mwenyezi Mungu mimi ndo nilimdhulumu Umar, yeye hajanifanyia kosa lolote, mimi ndo nilimdhulumu Umar.
Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huku amekasirika, inna Allaha ba'athani ilaikum, Mwenyezi Mungu amenituma mimi nije niwaletee ujumbe kwenu nyinyi. Faqultum kadhabt, lakini huko mwanzo mlinikadhibisha. Waqala Abu Bakar sadaq, na Abu Bakar akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ukweli. Wa asani binafsihi, huyu Abu Bakar ambaye leo mnamnyanyasa ndiyo alioniliwaza mimi kwa mali yake. Fahal antum tariku li sahibi, naomba mniachie rafiki yangu, mtu yoyote asimuudhi, mtu yoyote asimguse. Subhanallah, aliyekosa ni Abu Bakar na amemkosea Umar, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama huku amekasirika kwa sababu ya kukosewa Umar na Abu Bakar, na Abu Bakar kuja kushtaki kana kwamba aliokosewa ni Abu Bakar, na akakumbusha fadhila ambazo Abu Bakar amezifanya katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu asimguse huyu rafiki yangu, mtu asimguse, au amekosa au amepatia, sitaki mtu amguse. Riwaya zinasema kuanzia siku ile hakuna mtu aliyomkera, aliyemuudhi Abu Bakar kwa jambo lolote. Kwa sababu gani? Mtume alikuwa anakumbuka alwafa, yale ambaye amefanyiwa na Abu Bakar mwanzo wa Uislamu. Haya ni mafunzo ndugu zangu ambayo sisi Waislamu tunayapata katika maisha yetu. Leo ndugu zangu Waislamu, subhanallah, yani mpaka watu wanaogopa kuwafanyia watu kheri. Unaweza ukamchukua mtoto wewe kama ni yatima wa ndugu yako, ukamlea, ukamsomesha, akipata tu ajira ashakusahau wewe, ni adui yake, hamna salamu, hakuna kitu chochote, yani tayari ameshakuwa amebadilika, hakumbuki kabisa kwamba kuna siku moja aliishi katika nyumba yako. Unaweza kuwa na rafiki yako na ndugu yako au na kijana ukamfanyia fadhila nyingi, lakini subhanallah anakuja kubadilika, anakuja kuwa ni adui. Na hii visa vinatokea maeneo mengi ndugu zangu Waislamu, mpaka watu wanakata tamaa ya kuwasaidia. Ukimsaidia mtu anakulipa shari, wewe unamsaidia kheri, anakuja kukulipa shari hapo baadaye, na mpaka anatoa siri zako nje. Hii imeenea katika jamii kwa sababu khulq hii ya alwafa imeondoka katika tabia zetu sisi kama Waislamu. Imamu Ibn Hazm anasema alwafa min shiyamil kiram, mtu kuwa anakumbuka fadhila alizofanyiwa ni katika alama za watu wa karimu. Walghadar min shiyamil liam, na mtu kuwa na khiana na kulipa wafaa kwa uovu, hii ni katika alama za watu wenye tabia ya kishenzi. Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema min a'dhamul akhlaq wafaa al-abdu liman ahsana ilayhi, katika tabia zilizokuwa njema kabisa ni mtu kutekeleza wema kwa yule ambaye amemfanyia wema, wa adami nisyani ayadi al-ma'ruf, na kutosahau mikono iliyomfanyia wema, yani asisahau katika maisha yake, kila siku awe anakumbuka, kama anaweza kulipa alipe, kama hawezi kulipa awaombee dua waliomfanyia yale ambayo yalikuwa ni mema. Imam Hasan al-Banna anasema laisa al-karimu alladhi idha qudiyat hajatahu nasiya akha, si mkarimu yule mtu ambaye anapotatuliwa matatizo yake anamsahau ndugu yake. Innama al-karimu alladhi yahfadhu al-wid ma baqiya, lakini mtu mwema ni yule ambaye anahifadhi wema muda wa kudumu, yeye anaishi, hasahau hata siku moja kwamba alifanyiwa wema. Na Imamu Hasan al-Basri anasema laisa alwafau an tadhkura mahasina an-nas fi wujudihim faqat, si katika kutenda wema uwe unawataja mema ya watu wanapokuwa wako mbele yako, huyu bwana amenifanyia hivi, huyu bwana mtu mzuri sana. Sio katika wema, anasema Hasan al-Basri. Bali alwafa an tahfadh jamiluhum idha ghabu, lakini kulipa wema ni pale unawakumbuka mema yao pale wanapokuwa hawapo, unawataja kwa wema pale wanapokuwa hawapo, sio mbele ya macho yao. Wa an tad'u lahum idha matu, na wanapotangulia mbele ya haki siku zote jiwekee kuwakumbuka kwa dua watu ambao wamekuwa ni sababu ya kukufanyia wema katika maisha yako. Wa antadhubba an a'radihim idha dhukiru bisu, na kuwa mstari wa mbele kutetea heshima zao pale ambapo watu wengine wanataka kuwavunjia heshima, wewe upo, basi unakuwa mstari wa mbele kuzuia yule mtu asivunjiwe heshima yake. Wa an la tansa fadlahum mahma taghayyarat al-ayyam, na usisahau fadhila za watu waliokufanyia fadhila vyovyote siku zitakavyokuwa zimebadilika. Na akasema sehemu nyingine, aswa an-nas khuluqan, katika watu wenye tabia mbaya sana, man idha ghadiba minka, ni yule ambaye akikukasirikia, nasiya fadluk, anasahau kwamba kuna siku moja ulimfadhili akikukasirikia. Wa afsha sirrak, na akaanza kutoa siri zako sasa, kwa sababu amesahau yote ambayo umemfanyia katika wema. Wa nasiya ushratuk, Na akasahau maisha mlioishi pamoja. Waqala anka ma laisa fika, na akakuzungumzia wewe katika sifa ambazo hata siku moja huna. Anasema huwa ni min aswa nnasi khulqan, huyo ni katika watu wenye tabia mbaya sana miongoni mwa watu.